Ndugu waandishi wa habari, leo tulikuwa na halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Songwe, na kwa mujibu wa kalenda yetu siku ya leo ilikuwa ni siku ya uteuzi wa madiwani ambao wanakwenda kupeperusha bendera katika uchaguzi huu mkuu kupitia Chama cha Mapinduzi. Zoezi limemalizika vizuri na kwa mujibu wa ibara ya 89 uteuzi wa mwisho wa madiwani ulikuwa unafanywa na halmashauri kuu ya CCM ya mkoa. Mkoa wetu una wilaya 4, una majimbo ya uchaguzi 6, una tarafa 12 na vile vile una kata 94. Kwa hiyo tunapenda kutoa taarifa ya ujumla juu ya mchakato uliofanyika katika mkoa wetu wa Songwe. Majina ya diwani mmoja mmoja yatatolewa baadaye, lakini sasa hivi tunapenda kuwaambia kwamba katika tarafa 12 kwa wale madiwani wa viti maalum wote walioongoza katika kura za maoni kwa mujibu wa idadi yao ya kila tarafa ndio walioteuliwa leo na halmashauri kuu ya CCM ya mkoa. Kwa hiyo hakuna diwani yeyote wa viti maalum aliyeongoza katika michakato hii ambaye ameenguliwa katika huu mchakato. Lakini katika kata 94 tulikuwa na mchakato wa kura za maoni siku ya tarehe 4 mwezi huu wa 8 2025, na madiwani ama wagombea wote kwa nafasi ya udiwani walioongoza katika kura za maoni katika kata zote 94 za mkoa wa Songwe wamepitishwa na kuteuliwa na halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Songwe. Hakuna katika mkoa wetu katika kata zote 94 yule aliyeongoza katika kura za maoni kwamba ameenguliwa. Wote walioongoza katika kura za maoni wameteuliwa leo na halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Songwe. Kwa hiyo majina ya nani aliongoza katika kura za maoni nadhani pia waandishi wa habari mnayo na wananchi katika maeneo yao wanayo, na kilichopo mbele yetu sasa hivi ni kukimbizana na kalenda ya serikali. Tume imetoa kwamba kuanzia kesho tarehe 14 mpaka tarehe 27 litakuwa ni zoezi la kuchukua fomu za uteuzi katika kugombea nafasi ya ubunge na nafasi ya udiwani, na tarehe 27 itakuwa ni uteuzi wa wagombea kiti cha rais, ubunge na madiwani. Kwa hiyo sisi zoezi lililopo mbele yetu kama chama sasa hivi kuanzia kesho itakuwa ni maandalizi sasa ya wale walioshinda katika kura za maoni ambao wamepitishwa katika mchakato wa leo na wameteuliwa kwenda kugombea hizo nafasi, kuweka utaratibu wa kichama wa namna ya kwenda kuchukua fomu hizi kwenye tume ya uchaguzi katika maeneo husika. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kwa muhtasari. Kwa hiyo tuwaambie Wanasongwe, hakuna mtu yeyote aliyeshinda katika kura hizi za maoni ambaye ameenguliwa. Kwa hiyo wale wote walioshinda katika kura za maoni ndio walioteuliwa katika kikao cha leo. Ama utaratibu wa namna ya wao kwenda kuchukua fomu, kupata barua ya utambulisho, makatibu wa wilaya wataendelea na zoezi hilo. Kwa hiyo huu ndio muhtasari wa kile kilichojiri siku ya leo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.